Kwa majina naitwa Evance Exaud, ni mkurugenzi wa taasisi ya Liberty Sparks. Sisi kwa kifupi ni taasisi ya kisera na elimu, na siku ya leo tumekutana na wadau tofauti tofauti hasa katika eneo la kilimo, na wengi ni private sector organization, lakini pia ni wakulima ama ni wafanyabiashara wa bidhaa za kilimo.
Habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa
Sasa kwa nini tuna initiative kama hizi? Jambo moja la msingi ama la kwanza ni kwa sababu Afrika ama Tanzania na sehemu zingine, sehemu kubwa ya jamii either iko informal ama ni tradition. Nikisema tradition naongelea watu wengi waliopo vijijini, lakini pia nikisema informal namaanisha watu wengi wanaofanya biashara zisizo rasmi. Na sehemu ya tatu ama sekta ya tatu ni modern sector. Sasa ukiangalia eneo kubwa ama sehemu kubwa ya jamii ambayo ipo kwenye umaskini ni sehemu hii ya kwanza ambapo ni na tusema ni tradition, lakini pia ni informal sector. Na wengi ndio ambao wana engage pia kwenye biashara za mipakani, wengi pia ndio ambao wana engage kwenye biashara hizi za kila siku.
Natokea Bagamoyo.
Kwa hiyo tumeita kikao hichi kwa ajili ya kukutana na wadau mbalimbali na kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaja na mapendekezo ambayo tu sio yataboresha mifumo ya kiutendaji, lakini pia yataboresha mifumo ya kisera ya nchi ili watu wengi waweze kufanya biashara kiurahisi, kuvuka mipaka, aidha kuagiza ama kutuma.
Habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa
Na tunaamini hii ndio njia pekee ya watu kutoka kwenye dimbwi kubwa la umaskini. So kikao kwa ujumla kitajikita katika moja, katika utendaji; mbili, kitajikita katika sera za nchi yetu hasa kwenye maeneo ya kilimo, na moja kwa moja kwenye uagizaji, utumaji wa mizigo kwa kuangalia muda, utaratibu pamoja na gharama ambazo zina involved katika utumaji na uagizaji wa mizigo.
Kwa jina naitwa Fatuma Bayuni,
Mimi naitwa Zaro Kalfan Ahmed, jina la kampuni ni Rocky Products. Nilianza toka mwaka 2000. Hii meeting ya leo imenifungua tena, ingawa ni wa siku nyingi, kwa sababu mimi niko kwenye agriculture. Agriculture lazima tuongeze volume ili tupate kipaji. Mfano spices, tunaomba wajasiriamali wadogo, yani kuanzia kwa mkulima tuje kwenye production, yani ile processing, marketing and packaging.
natokea Bagamoyo.
Packaging ya marketing. Kwa sababu kama tukianza kwenda boda, kuna packaging ambazo wao wanazitaka kule, huku kwetu si tuko za local.
Habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa
Kwa hiyo hiyo pia iliwe katika somo ambalo tutafundishwa na kuwekewa utaalamu zaidi.
Kwa majina naitwa Haji Weka Abdullah, ni program officer kutokea Zanzibar National Chamber of Commerce. Sisi ni taasisi mwemvuli ya sekta binafsi, tunawakilisha wafanyabiashara kwa upande wa Zanzibar. Nafikiri mkutano wa leo una umuhimu mkubwa sana hasa kwa wafanyabiashara wa Zanzibar.
Kwa jina naitwa Fatuma Bayuni,
Kwa sababu tunaelewa project hii ambayo tupo nayo ya Ujirani Mwema, lengo lake kubwa ni kusaidia cross border trade, na kwa upande mkubwa sana kwa upande wa Zanzibar pia tunao wafanyabiashara ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo, ambao mwisho wa siku pia wanahitaji soko la uhakika ili mwisho wa siku waweze biashara zao kukua kwa ukubwa zaidi.
natokea Bagamoyo. Habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa.
Kwa hiyo kikao cha leo sio tu kinatoa foundation nzuri kuhusiana na changamoto ambazo zipo nazo, lakini pia wadau pia wanapata bahati na fursa ya kuweza kusuggest baadhi ya recommendations ambazo kama taifa tunaweza tukazichukua ili kuhakikisha sasa wakulima, wafanyabiashara wanaweza kuuza biashara zao kwa kupitia mipaka yetu hasa hasa ya Afrika Mashariki.
Na labda tuangalie kwa mfano kwa upande wa Zanzibar, wengi pia wanajishughulisha kwenye kilimo. Je, ni mazao gani ambayo yamekuwa kipaumbele ili kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wa Zanzibar wanaweza kushiriki kikamilifu kwenye hizi biashara za mipakani?
Ndio. Yeah. Kwa upande wa Zanzibar sasa hivi kilimo ambacho wafanyabiashara wengi ama wajasiriamali wengi wamejikita nacho ni kilimo cha baharini. Unajua Zanzibar tokea tuwe introduce na sera ya uchumi wa buluu, kwa hiyo msisitizo na mikakati mengi imeelekea kwenye uchumi wa buluu. Kwa hiyo kwenye uchumi wa buluu tunaangalia sana sana maeneo manne. Kuna mambo ya utalii, kuna mambo ya marine transportation, kuna mambo ya energy, lakini kikubwa sana ni issue ya aquaculture.
Tunaongelea ulimaji wa mwani ambao ni zao lenye fursa kubwa sana. Zanzibar huko nyuma ilikuwa katika nchi tatu ambazo zinaongoza kusafirisha mwani duniani. Lakini kwa kipindi hichi cha kati na kati kidogo tumekuwa kuna changamoto hapa na pale ambazo kidogo zimekuwa zimetusababisha tuweze kufikia lile fursa ambazo zinapatikana. Lakini sasa hivi tunashukuru sana. Mfano serikali tunaona imeweka jitihada sana, imetengeneza kiwanda upande wa Pemba ambacho kinafanya uchakataji wa mwani. Kwa hiyo inawapa fursa wajasiriamali, wakulima wa mwani kuweza kuuza mwani wao moja kwa moja kwenda kwenye kiwanda. Lakini pia tunao wafanyabiashara ambao huwa wananunua mwani kwa wajasiriamali na wakulima ambao wao sasa wanaweza kusafirisha ule mwani kwenda nchi za nje. Lakini cha muhimu zaidi nafikiri ni tuwekee msisitizo mkubwa kwenye mambo ya value addition, kwa sababu tunaelewa bidhaa unapoisafirisha wakati ni raw, basi faida yake inakuwa ni ndogo sana ukilinganisha kama ukifanyia processing na uka add value tukatengeneza bidhaa tofauti tofauti. Sasa hivi wajasiriamali wengi tumeona Zanzibar wanatengeneza cosmetic products, kuna lotion za mwani, kuna sabuni za mwani, kuna scrub na bidhaa nyingine kama hizo. Kwa hiyo fursa ipo kubwa, ni jinsi gani tu sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara tunaweza kuwasaidia kwenye mambo ya skills, kwenye mambo ya kuwaunganisha na masoko, ili mwisho wa siku ile biashara yao ambao wanaifanya iweze kuzaa matunda mazuri kwa wao.